To our today's services.
Karibisha kila mmoja katika ibada za siku ya leo.
Feel at home away from home.
Jisikie ukiwa nyumbani mbali na nyumbani.
Shake off every burden.
Toa kila mzigo.
Shake off every bad feeling.
Toa kila kujihisi vibaya.
Shake off every bad thoughts.
Toa kila mawazo mabaya.
Shake off everything and be free in the presence of God.
Toa kila kitu. Na ukawe huru katika uwepo wa Bwana.
Bible says that in the presence of the Holy Spirit,
Biblia inasema katika uwepo wa Roho Mtakatifu kuna wokovu,
there is liberty. There is liberty and freedom.
kuna uhuru.
And I believe that the Holy Spirit of God is present.
Na ninaamini Roho Mtakatifu wa Mungu yuko mahali hapa.
Therefore, everyone is free.
Kwa hivyo kila mmoja yuko huru.
And if there be anyone who is bound,
Na kama kuna mmoja ambaye amefungwa,
I speak a release upon their lives.
naachilia kufunguliwa kwa maisha yao.
I speak deliverance in Jesus' name.
Ukombozi katika jina la Yesu.
I speak fading away of every burden of the enemy.
Na nena kuondolewa kwa kila mzigo wa adui.
I speak destruction of every yoke of the enemy.
Na nena kuharibiwa kwa kila nira ya shetani.
In the name that is above every other name.
Kwa jina ambalo liko zaidi ya majina yote.
The name Jesus.
Jina ambalo ni Yesu.
Everyone who is unwell,
Yule ambaye hajisikii vizuri,
I speak healing upon them.
na nena uponyaji kwao.
Everyone who is heavy burdened with lords of demonic powers,
Yule ambaye yuko na mizigo mizito ya kipepo,
I speak freedom upon them.
na nena kuwekwa huru.
The Bible says, come to me, all you who are heavy laden,
Biblia inasema njooni kwangu wale ambao mnaolemewa na mizigo mizito, na nitawapumzisha.
and I will give you rest. May the rest of God visit you this morning.
Na kupumzishwa kwa Mungu kukakufikia siku ya leo.
May God visit you with rest.
Mungu akakutembelee na kupumzishwa.
And God is giving us as a church as well rest round about our enemies.
Na Mungu pia anatupa kupumzika kama kanisa.
God is giving us rest round about all our enemies.
Mungu anatupatia kupumzika kinyume cha adui zetu.
So don't be afraid of anything.
Kwa hivyo usiogope kitu chochote.
I want to encourage you not to be afraid.
Nataka nikakutie nguvu, usiogope.
Don't be afraid of anything.
Usiogope kitu chochote.
Put your trust in God.
Weka imani yako kwa Mungu.
For what can a man do to you?
Kwani ni nini mwanadamu anaweza akakufanyia?
What can a man do to you?
Nini mwanadamu anaweza akakufanyia?
Tell your neighbor, do not be afraid.
Ambia jirani yako usiogope.
Put your trust in the Lord.
Weka imani yako kwa Mungu.
For what can a man do to you?
Kwani ni nini mwanadamu anaweza akakufanyia?
We trust in the living God.
Tunaweka tumaini letu kwa Mungu.
Psalm 33:12, the Bible says, blessed is the nation whose God is the Lord, and the people whom he has chosen for his own inheritance. So we are blessed. Every one of us is a nation.
Kila mmoja wetu ni taifa.
And if you make God your trust,
Na ukifanya Mungu kuwa tumaini lako,
then you are at peace.
basi wewe uko katika amani.
You are God's inheritance.
Wewe ni urithi wa Mungu.
And I will talk about that someday,
Na atanenea hilo siku ingine.
because inheritance needs to be understood.
Kwa sababu urithi lazima ueleweke vizuri.
This scripture needs to be understood.
Haya maandiko lazima yaeleweke.
So we're going to study them someday.
Kwa hivyo tutajifunza wakati mwingine.
And God is going to bless us.
Na Mungu atatubariki.
Hallelujah. We are continuing with our message
Tunaendelea na mahubiri yetu
about the anointing to destroy the works of the devil.
kuhusu upako wa kuharibu kazi za shetani.
We are anointed to destroy the works of the devil.
Tumepakwa mafuta ili tukaharibu kazi za shetani.
You may be seated. The Bible speaks clearly about the anointing and spirit that operates in us.
Biblia inanena wazi kuhusu upako na neema ambayo inafanya kazi kupitia kwetu.
The spirit that works in us
Roho ambaye anafanya kazi ndani yetu
is the same spirit
ni Ndiye tu huyo Roho
that was operating in Jesus.
yule ambaye alikuwa anafanya kazi kwa Kristo.
He is the same Spirit that was operating in the prophets.
Ndiye tu huyo Roho aliyekuwa anafanya kazi kwa manabii.
It is the same prophets.
Ndio hao tu manabii,
I mean, it is the same Spirit that was operating in the apostles,
ndio tu huyo Roho ambaye alikuwa anafanya kazi na mitume,
and the same Spirit that is operating in us.
na huyo tu Roho ndiye anafanya kazi ndani yetu.
The Bible reveals to us
Biblia inatufunulia kwetu
that the only Spirit of God
yule tu Roho wa Mungu
was given to us to be with us always
alipeana kwetu akawe nasi kila wakati na milele.
and forever. So the Spirit of God is with us.
Kwa hivyo Roho wa Mungu yuko pamoja nasi.
Even this morning, the Spirit of God is with us.
Hata asubuhi ya leo Roho wa Mungu yuko pamoja nasi.
And because the Spirit of God is with us,
Na kwa sababu Roho wa Mungu yuko pamoja nasi,
the battle continues.
vita inaendelea.
Where Elijah reached,
Mahali Elijah alifika,
Elisha took over.
Elisha aliendeleza.
And where Elisha reached,
Na pahali Elisha alifika,
Hazael continued.
Hazael aliendelea.
And where Hazael could not accomplish,
Na pahali Hazael hangemaliza,
Jehu finished the job.
Jehu alimalizia hiyo kazi.
So the anointing that is operating in us as believers
Kwa hivyo ule upako ambao unafanya kazi ndani yetu kama waamini
is the anointing to finish.
ni upako wa kumaliza.
Tell somebody, the spirit that is in me
Ambia mtu wa roho ambaye yuko ndani yangu
is a spirit to finish.
ni roho wa kumaliza.
The same spirit that led Jesus into the wilderness to be tempted and to overcome temptations
Huyo tu roho yule ambaye alimuongoza Yesu akiwa katika jangwa na akamsaidia hili akashinda majaribu,
is the same spirit who will lead us into the wilderness to be tempted
ndiye tu huyo roho atakayetuongoza kuenda katika jangwa kujaribiwa
and to overcome every temptation.
na kushinda kila majaribu.
The same spirit that led Jesus on the cross to the cross.
Huyo roho ambaye alimsaidia Yesu msalabani,
And there on the cross he made a declaration
na pale msalabani akatangaza ya kwamba yote imekwisha.
that it is finished. It's the same spirit. It is the same spirit
Huyo ndiye tu huyo roho
that we are operating with.
ambaye tunafanya kazi naye.
Don't be afraid.
Kwa hivyo usiogope,
Even when they crucify you, don't be afraid.
hata wakikuweka msalabani, usiogope.
You will finish your journey, and you will finish strongly.
Utamaliza safari yako na utamaliza kwa nguvu,
You will finish better than you began.
utamaliza vyema kuliko ulivyoanzisha.
I am speaking this under a heavy anointing.
Na nena hili chini ya upako mkubwa.
I'm not speaking this for the sake of it.
Haongei tu sababu ya kuongea,
But I want to let you know this morning
lakini anataka ukajua asubuhi ya leo
that if you continue with the Spirit of God,
ya kwamba ukiendelea na huyo Roho wa Mungu
you will finish the journey that you started.
utamaliza hiyo safari ambayo ulianzisha,
You will finish the work that He put in you.
utamaliza ile kazi ambayo ameweka ndani yako,
Because the Bible says He is just
kwa sababu Biblia inasema yeye ni wa haki na ni mwaminifu
and He is faithful to bring to accomplishment the good work that He began in us.
wa kumaliza kazi nzuri ambayo ameanzisha kwetu.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
In the book of 2 Kings chapter number 8,
Kitabu cha Wafalme wa Pili kifungu cha 8.
I want to begin by opening something for you to see.
Nataka kaanzisha kwa kukufungulia kitu ili ukaone.
2 Kings chapter 28 and verse, I mean chapter 8 and verse 23. Or let me see. No, I will read verse 25. From verse 25, there's something I want to open up for you to see before we continue. Hallelujah. And the Bible says, in the 20th year of Joram, the son of Ahab, king of Israel, did Ahaziah, the son of Jehoram, king of Judah, begin to reign.
Katika mwaka wa 12 wa Yoramu mwana wa Ahabu mfalme wa Israeli, Ahazia mwana wa Yerohamu mfalme wa Yuda alianza kutawala.
My Bible gives this particular portion of scripture a subheading.
Biblia yake inapatia huu mstari kichwa kidogo,
And this is a subheading, Ahaziah's 1 year reign in Judah. It was a very short reign.
na ulikuwa tu ni uongozi mfupi.
You can call it the short reign of Ahaziah.
Unaweza uita uongozi mfupi wa Ahazia.
And Ahaziah was the son of Jehoram, or Joram if you like.
Na Ahazia alikuwa mwana wa Yoramu,
And Joram was the son of Jehoshaphat.
na Yoramu alikuwa mwana wa Yehoshafati.
Verse 26, the Bible says, 22 years old was Ahaziah when he began to reign. And he reigned 1 year in Jerusalem. And his mother's name was Athaliah, the daughter of Omri, king of Israel.
Ahazia alikuwa na umri wa miaka 22 alipoanza kutawala. Akatawala mwaka mmoja huko Yerusalemu, na jina la mamaye aliitwa Athalia binti Omri mfalme wa Israeli.
And verse 27, and he walked in the way of the house of Ahab. I want you to underline that verse. He walked in the way of the house of Ahab and did evil in the sight of the Lord, as did the house of Ahab, for he was the son-in-law of the house of Ahab.
Akaiendea njia ya nyumba ya Ahabu, akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, kama walivyofanya nyumba ya Ahabu, kwa kuwa alikuwa mkwe wa jamaa ya Ahabu.
Hallelujah.
Haleluya.
Like I said, Ahaziah was the grandson of King Jehoshaphat. Jehoshaphat alikuwa mjukuu wa mfalme Jehoshaphat. Jehoshaphat was a righteous king,
Jehoshafati alikuwa mfalme ambaye ni mtakatifu,
but he had bad associations.
lakini alikuwa anajihusisha na mambo mabaya.
He had a sin of unity
Alikuwa na dhambi ya umoja,
because he united with worshippers of Baal.
kwa sababu alijiunganisha na waabudu wa Baali.
Hallelujah.
Haleluya.
That is the revelation you are getting from verse 27, which says, and Ahaziah walked in the way of the house of Ahab. And we know Ahab was an idol worshipper. In fact, the Bible says that there is no other king who sold himself to sin as Ahab did.
Ahabu alikuwa mwabudu wa Baali, na hakuna mfalme mwingine ambaye alijiweka katika uabudu wa Baali kama Ahabu.
Yani alijipeana. He sold himself.
Alijipeana,
And because of that, God was angry with him.
na kwa sababu ya hilo Mungu alikasirishwa na yeye,
And God vowed to demolish or to destroy his seed.
na Mungu akakiri ya kwamba ataangamiza mbegu yake.
Now, the son of Jehoshaphat, even though he was a righteous man, was married to the son of the wicked King Ahab.
Mtoto wa Jehoshafati, ingawa alikuwa mtakatifu, alikuwa ameoa kutoka kwa nyumba ya mwenye dhambi ambaye ni mfalme Ahabu.
And that sin of unity took a deadly toll for years to come in the household of Jehoshaphat. I mean that sin of unity.
Na hiyo dhambi ya umoja
It took a deadly turn
ilichukua muda mbaya
to the house of Jehoshaphat
kwa nyumba ya Yehoshafati,
because he chose to unite himself with idol worshippers.
kwa sababu alichagua kujiunganisha na uabudu wa sanamu.
If there is one thing you must run away from, is the unity of sin with those that are idol worshippers.
Kama kuna jambo ambalo unapaswa kutorokea ni kujiunganisha na watu ambao wanaabudu sanamu.
The Bible says Ahaziah walked in the way of the house of Ahab and did evil in the sight of the Lord, as did the house of Ahab. For this is the reason, for he was the son-in-law of the house of Ahab.
We are reading verse 27.
Akaendea njia ya nyumba ya Ahabu, akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, kama walivyofanya nyumba ya Ahabu, kwa kuwa alikuwa mkwe wa jamaa ya Ahabu.
You cannot marry from an idol worshipper's family and expect to be straight.
Hauwezi hoa kutoka kwa nyumba ambayo wanaabudu sanamu na utarajie kuwa mkamilifu.
Wives have a very deep cutting influence on their husbands.
Mabibi wako na nafasi kubwa ya kuwabadilisha mabwana zao.
Hallelujah.
Haleluya.
So you must be careful the kind of woman you get married to.
Lazima uwe mwangalifu ni mke wa aina gani ambaye unaoa.
You must be careful from the family you are getting married to or from.
Lazima uwe mwangalifu ni familia gani ambayo unatoa mke.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
Don't just say, I have in-laws. In-laws are not just in-laws.
Usiseme tu mimi tu niko na wakwe, wakwe tu sio wakwe.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So Ahaziah walked in the ways of his wicked in-laws.
Isaya alitembea katika njia mbaya za wakwe wake.
And the Bible says in verse 28, and he went with Joram, the son of Ahab, to war against Hazael, king of Syria, in Ramoth Gilead. And the Syrians wounded Joram, and King Joram went back to be healed in Jezreel of the wounds which the Syrians had given him at Ramah. Don't read. Praise the name of God. We read this story last Sunday. Hallelujah. Just to save on time, let's just avoid reading again. Hallelujah. So the Bible says that just as his father did, Ahaziah went to help the son of Ahab to fight.
Biblia inasema kama vile tu baba yake alisema mtoto wa Ezia alienda kuwasaidia wenzake kupigana.
You remember previously, Jehoshaphat went to greet Ahab one time,
Unakumbuka Jehoshafati alienda kumsalimia Ahabu,
and in the process, he found that Ahab had organized a big gathering,
na alipofika akapata Ahabu alikuwa ameandaa mkutano,
and all prophets of Baal were there prophesying a lie.
na manabii wote wa Baali walikuwa pale wakitabiri uongo.
The last thing I would hate to do is to prophesy a lie.
Kitu ambacho hangetaka kufanya ni kutabiri uongo.
I would rather tell you the truth, you walk out, than to prophesy a lie so that you can stay.
Ni heri akwambie ukweli ukae kuliko uende kuliko akwambie ukweli ukae.
The Bible says better is an open rebuke than a secret love.
Biblia inasema ni vyema kuwa kukemewa kwa ukweli kuliko kudanganywa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So just like as his parents and fathers did, Ahaziah followed the way.
Kama vile tu wazazi wake walifanya, Hezekia alifuata hivyo tu.
In your life, you must be able to say no to things that displease God.
Katika maisha yako unapaswa kuwa na uwezo wa kusema hapana kwa yale mambo ambayo hayampendezi Mungu.
You must be able to say no to associations that displease God.
Unapaswa kuwa na uwezo wa kukataa yale maungano ambayo hayampendezi Mungu.
I would rather you be without a friend than to have friends who will take you away from God.
Ni heri ukawe bila rafiki kuliko uwe na marafiki wengi ambao watakutoa kwa Mungu.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
So Ahaziah went to help Joram to fight against Hazael.
Azaya akaenda kumsaidia Yoramu ili kupigana.
Kupigana na Hazaeli. And we know that Hazael has been anointed to become king of Assyria.
Na tunajua Hazaeli amepakwa mafuta ili akawe mfalme wa Syria.
So that means no matter who came to help Joram to fight against Ahaziah, I mean against Hazael,
Kwa hivyo inamaanisha yeyote aliyejitoa hili akamsaidia Yoramu kumpiga Hazael,
they were fighting a losing battle.
walikuwa wanapigana vita ambazo ni za kupoteza.
If you want to fight a losing battle,
Kama unataka kupigana vita ambavyo huwezi shinda,
go and fight against that which God has determined.
enda ukapigana na yule ambaye Mungu amechagua.
Even here, I know we are being fought so much,
Hata ninajua hapa tumepigwa sana.
but woe unto those who are fighting the church of God here.
Lakini ni ole wao wanaopiga kanisa la Mungu vita.
I dare say woe unto them.
Ole wao.
Woe unto them.
Ole wao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And I want to announce from this altar,
Nataka kutangaza kutoka kwa hii madhabahu.
God is going to do something in this place
Mungu atafanya kitu pahali hapa.
to some people if they don't change.
Kwa watu wengine kama hawatabadilika,
God will use somebody as an example.
Mungu atatumia mtu kama mfano,
And you will hate to see the end of that person.
na utatamani kuona mwisho wa huyo mtu.
Anyone who feels like we are sitting on their heads,
Yule ambaye anajihisi ni kama tumemkalia kwa kichwa chake.
why don't they shake us off we fall?
Kwa nini wasitutingishe tuanguke?
I mean, some people are just foolish.
Watu wengine tu ni wapumbavu.
Some people are just stupid, let me say.
Watu wengine tu ni wapumbavu.
Because they can't mind their business.
Kwa sababu wao hawashughuliki na shughuli zao.
Hallelujah.
Haleluya.
And whoever doesn't mind their business,
Na yule ambaye hafanyi shughuli zake,
God will teach them a deadly lesson.
Mungu atawafundisha tu somo mbaya.
In fact, I hand over them to God from today.
Amewakabidhi kwa Mungu akapigane.
Anyone, I hand them over.
Yeyote anayepiga kanisa amepeanwa kwa Mungu.
And may God arise that they may scatter.
Na Mungu akasimame na wakatawanyike.
Let God arise and let them scatter.
Mungu akasimame na wao wakatawanyike,
Let them be driven away like dust is blown away by the wind.
wakaondolewe kama vile chafu inatolewa na upepo, na waende wakatoweke.
Let them melt down like wax in fire. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Ahaziah, if he was wise,
Ahaziah kama angekuwa mwerevu,
he would have minded his business and served God in the right way.
angeshika shughuli zake na amtumikie Mungu katika njia ya haki.
But because he wouldn't follow the way of his father Jehoshaphat,
Na kwa sababu hangefuata njia za baba yake Yoshafati,
he died the same day with Joram
alikufa siku moja na Yoramu
by the sword of Jehu.
kupitia kwa upanga wa Yehu.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me teach you something about spiritual associations.
Wacha nikufundishe kitu kupitia kujihusisha na roho.
These associations in general have a wisdom transfer.
Kujiunganisha kuko na hekima ndani yake.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
Associations have transfer of things or sharing of things.
Kujiunganisha lazima kuko na kutumia vitu pamoja.
Proverbs 13 and 20.
Methali 13 na 20.
If you get there, just read.
Ukifika hapo usome.
I want us to do some couple of reading as a foundation of these teachings before we proceed. Hallelujah. Are you there? Proverbs 13 and 20. What does your Bible say?
Enenda pamoja na wenye hekima,
Enenda pamoja na wenye hekima,
nawe utakuwa na hekima,
nao utakuwa na hekima. Wisdom transfer.
bali rafiki wa
No, just stop there. He who walks with the wise
Yule ambaye anaotembea na wenye hekima
or with wise men
na watu wenye hekima
shall be wise.
Pia naye hatakuwa mwenye hekima.
Whoever, if you walk or live or be associated with the wise, you will be wise.
Ukitembea ama ujiunganisha na watu wenye hekima, basi pia nawe utakuwa na hekima.
But a companion of fools shall be destroyed.
Lakini kujiunganisha na wapumbavu kutaharibiwa.
That is why I'm telling you, the companion of fools. When I talk about foolishness, I am not abusing. It is an English word and is in the Bible. Foolishness is in the Bible. So those who are gathering against the church, in fact, they are a companion of fools.
Wale ambao wanajiunganisha kwa sababu ya kupiga kanisa, basi hilo ni kongamano la wajinga.
They don't know what they are doing.
Hawajui ambacho wanachokifanya.
And the Bible says they shall be destroyed without a doubt.
Na Biblia inasema ya kwamba wataharibiwa.
So surround yourself with those who seek and make sound decisions.
Kwa hivyo nawe jiunganisha na wale watu ambao wanatafuta na wanafanya uamuzi ambao ni wa hekima.
Associations have a character protection.
Kujiunganisha kuko na tabia ambayo imelindwa.
Hallelujah. Let us read 1 Corinthians 15:33.
Haleluya. Wakorintho wa kwanza 15.
Character protection. Quickly, 1 Corinthians 15 and verse 33. It's a very popular and common verse, though many people keep on forgetting it. But I want to remind you this morning, lest you forget. Praise the name of the Lord. What does your Bible say? Be not deceived. Be not deceived. Evil communication corrupt good manners. Bad company ruins good morals.
Kujiunganisha na watu wabaya kunaharibu tabia nzuri.
Bad company ruins good morals.
Watu ambao kujiunganisha na watu wenye tabia mbaya kunaharibu tabia yako nzuri.
So be cautious. Be cautious of influences that normalize sin or compromise your morals. Be cautious.
Kuwa mwangalifu na zile tabia ambazo hazileti tabia nzuri.
You see, Ahab was so evil that sin was normalized in the country.
Ahabu alikuwa mwenye dhambi mpaka dhambi ilikuwa tu ni kawaida katika dunia.
We must be cautious of influences that normalize sin or corrupt or compromise our good morals.
Lazima tuwe waangalifu na zile tabia ambazo zinafanya dhambi na kuwa kama kawaida ama zinatubadilisha kutoka kwa mienendo ya Mungu.
Don't associate yourself with people who are destined for destruction.
Usijiunganishe na watu ambao wametengwa ili wakaharibiwe.
A companion of fools
Kuunganika kwa wajinga kutaharibiwa.
shall be destroyed. Hallelujah.
Haleluya.
Associations have mutual edification. Let's read Proverbs 27 and verse 17.
Methali 27 mstari wa 17.
I pray that you take note of what I'm telling you this morning because it is very important. Associations have mutual edification. So you will be like those that you associate with. Amen.
Utakuwa kama wale ambao unajiunganisha na wao.
If you join bad company, you will be influenced to bad things.
Ukijiunganisha na watu wenye tabia mbaya, basi pia nawe utakuwa tu na tabia kama zao.
The Bible says, iron sharpens iron. So a man sharpens the countenance of his friend. Iron sharpens iron. And so a man sharpens the countenance of his friend. Proverbs 27:17.
Chuma hunoa chuma, ndivyo mtu auonavyo uso wa rafiki yake.
Praise the name of the Lord. We have different types of metals.
Tuko na aina tofauti ya vyuma.
We have metals which are harder than others.
Kuna vyuma ambavyo viko na uzito kushinda zingine.
We have metals which are stronger than others.
Kuna vyuma zingine ambazo ziko na nguvu kushinda zingine.
And the stronger ones shape the weaker ones.
Na zile ambazo zina nguvu ndizo hutengeneza zile ambazo hazina nguvu.
Every metal has a different tensile strength.
Kila chuma kiko na nguvu zake tofauti.
Hallelujah.
Haleluya.
Every metal, every material has got its own qualities.
Kila chuma kiko na uzito wake.
Gold is different from bronze.
Dhahabu ni tofauti kwa hiyo ingine.
Bronze is different from silver.
Na bronze ni tofauti kwa hiyo ingine, kwa silver.
Hallelujah. Yaani dhahabu ni tofauti na shaba, na shaba ni tofauti na fedha, na fedha ni tofauti na chuma ya kawaida.
Haleluya.
Tin is weaker than diamond. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And so, amen, we are built differently with different strengths.
Na pia kwetu wanadamu tumeumbwa tofauti tukiwa na nguvu tofauti.
If you associate with the strong,
Ukijiweka pamoja na wale wenye nguvu, pia nawe utakuwa mwenye nguvu.
you will become strong. If you associate with the weak, you will become weak definitely.
Ukijiweka pamoja na wanyonge, pia nawe utakuwa mnyonge.
If you associate yourself with evildoers,
Ukijiweka pamoja na wale wanaotenda maovu,
you will become an evildoer.
basi nawe unakuwa wa kutenda maovu.
If you associate with workers of iniquity,
Ukijiweka pamoja na wale ambao wanatenda madhambi, na pia nawe unakuwa kama wao.
most definitely you become like them. So you must learn to dissociate yourself from those who are affecting your morals wrongly.
Kwa hivyo unapaswa kujitenganisha na wale ambao wanaleta ambao wanaharibu tabia zako.
Choose friends who build you up.
Chagua rafiki ambao wanakujenga.
Run away from friends who destroy your character.
Torokea rafiki ambao wanaharibu tabia zako.
Choose friends who challenge you to grow spiritually.
Tafuta rafiki ambao anakupa changamoto ili ukakue kiroho.
Choose friends who can hold you accountable.
Chagua rafiki ambaye anaweza akasimama kwa nafasi yako.
Don't just be a friend to anything and anyone.
Usikuwe tu rafiki wa yeyote wa kitu chochote.
Avoid toxic temperaments.
Achana na rafiki ambazo zinaleta hisia mbaya.
Avoid toxic friendship or associations.
Achana na urafiki ambao unaleta tabia mbaya kwa maisha yako,
Toxic is like poisonous.
ambao ni sumu.
Kuna urafiki sumu. Run away from any toxic friendship.
Torokea urafiki ambao ni kama sumu.
Run away from every toxic relationship.
Torokea urafiki ambao ni sumu.
Today, we are reading about gender violence.
Tunasoma kuhusu jinsia,
Hallelujah. Vita.
vita vya jinsia.
Dhidi ya, hallelujah. We have seen women being murdered by their friends,
Tumeona wanawake wakiuliwa na rafiki zao na wapenzi wao.
by their lovers. Why should you remain until they kill you?
Kwa nini uendelee kuvumilia hadi wakuue?
I would rather you be alone than to be axed by a so-called lover.
Ni heri ukae peke yako kuliko ugongwe na shoka na huyo unamuita mpenzi.
Binti, heri urudi nyumbani kuliko ukatwe na shoka. Why should you wait until they kill you?
Ni ya nini uvumilie hadi wakuue?
Toxicity is not allowed in relationships.
Vita haviruhusiwi katika uhusiano.
If you begin to sense toxicity in your relationship, break up immediately.
Ukianza kuona tabia ambazo zinakaa mbaya mbaya kwa uhusiano wako, toka kwa huo uhusiano.
I would rather you break up before you get married than you marry to be divorced.
Ni heri uachane na huo uhusiano kabla haujaoa kuliko uende ukaachane kama umeoa.
Don't force issues in relationships.
Usilazimishe mambo katika mahusiano.
But you, because you know my girlfriend, my fiancé comes from my father's friend.
Unajua huyu mpenzi wangu ametoka upande huko wa baba.
She is daughter to my father's friend.
Ni msichana wa rafiki ya baba yangu.
She is daughter to a man who is our family friend.
Ni msichana wa mtu ambaye ni rafiki wa familia yetu.
That is what Ahaziah did.
Hayo ndiyo Hezekia alifanya.
And before I finish, I will show you how and where he died.
Na kabla amalizie atatuonyesha.
Ahaziah died, he died away from home.
Hezekia alikufa mbali na nyumbani
Because he had gone to help a man whom God had rejected.
kwa sababu alikuwa ameenda kumsaidia mtu ambaye Mungu alikuwa amemkataa.
Associations have spiritual alignments.
Kujiunganisha kuko na mambo ya kiroho.
Let us read 2 Corinthians 6:14.
Wakorintho wa pili 6.
2 Corinthians 6:14 is a very wonderful verse to read. You must separate from any unworthy association. I'm telling you today.
Lazima ujitenganishe na kila uhusiano ambao hauna maana.
Separate yourself from sinful unity.
Jitenganishe kutoka kwa mahusiano ambao ni ya dhambi.
It doesn't matter how strong that unity appears.
Haijalishi huo uhusiano unakaa uko na nguvu kiasi gani.
Continuing with it will make you weaker or less strong.
Kuendelea na huo uhusiano utakufanya ukawe mnyonge zaidi.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
It says, be not unequally yoked together with unbelievers.
Msifunganishwe nira pamoja na wasioamini.
For what fellowship has righteousness with unrighteousness?
Kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
And what communion has light with darkness?
Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
None. There is no fellowship between righteousness and unrighteousness. In fact, if I see you talking to a witch, I will begin to treat you like a witch from today.
Nikikuona unazungumza na mchawi, basi nawe ninaanza kukubeba kama mchawi.
If I see you associating yourself with those who are fighting the church, I will treat you exactly the same way I treat them.
Nikikuona unajiunganisha na wale ambao wanapiga kanisa, basi nami nitaanza kukubeba kama vile ambao ninawabeba.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
One thing I don't entertain is the spirit of Judas.
Jambo moja ambalo huwa hapendi ni roho wa Yudasi.
You don't eat together with me on the table and you go be seen with my enemies. No way.
Haukai naye meza moja mle pamoja, alafu unaenda kukaa pia na adui zake.
Somebody said, if you see your friend with your enemy, then you have two enemies.
Mtu alisema ukiona rafiki yako na adui yako, basi uko na adui wawili.
If I see you with my enemy, I know now I have two enemies.
Nikikuona na adui yangu, basi najua mimi niko na adui wawili.
One secretly and another one publicly.
Mmoja ambaye amejificha na mwingine ambaye amejiweka wazi.
So I will terminate my friendship with you,
Kwa hivyo urafiki wangu nawe unaishia hapo,
because I don't sit with my enemies to negotiate.
kwa sababu hakuna mazungumzo na adui.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
We will not sit with our enemies so that we can compromise to continue. No, there's nothing like that.
Hatutaketi na adui hili tukawe na mazungumzo ati tuendelee.
If you are our enemy, keep your lane so that we can know you.
Kama wewe ni adui yetu, eka laini yako hili tukakujue.
You don't pretend to be greeting me, yet one day you told me not to disturb you. Who are you? Who are you?
Huwezi shinda ukimsumbua unamsalimia na siku moja ulimwambia asikusumbue.
I am telling this to somebody somewhere.
Hili analiambia mtu pahali.
You don't pretend to want to greet me today because you are planning some stupid thing. And when I wanted to talk to you, you didn't want to talk to me. Who are you?
Upaswi kujifanya leo unataka umsalimie sababu uko na mipango yako mahali, na ile siku alitaka akuongeleshe ulikataa.
Go perish.
Enda ukaangamie.
Go perish.
Enda ukaangamie.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
Don't keep secret enemies.
Usiweke maadui wa siri.
Immediately you know them, boot them.
Ukiwajua watenge.
Because if you don't, they will kill you.
Kwa sababu kama hautawatenga basi watakumaliza.
They will drain you.
Watakukausha kabisa.
They will make you weak.
Watakufanya ukawe mnyonge, watakuweka chini.
They will bring you down. Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
It's pointless to have a tank full of shit. I would rather you have a little tank of water than a tank, big tank full of waste.
Hakuna haja ya kuwa na tangi kubwa ambalo limejaa maovu. Ni heri ukawe na kadogo ambako kamebeba uhai.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
So let us empty what is not important in our lives.
Kwa hivyo tuende tukatoe kile ambacho sio cha maana kwa maisha yetu.
Go to your phone contact.
Enda kwa simu zako.
Any contact you have not contacted this year, delete.
Kila nambari ambayo haujapigia huu mwaka futa.
You don't need that contact. You don't need it.
Hauhitaji hiyo nambari.
You don't need it.
Hauhitaji.
It is a crazy thing when people come to check on you when they want help from you.
Ni mabaya watu kuja kukuangalia, kukutafuta wakati wanahitaji msaada kwako.
Others you haven't talked for 2 years.
Wengine hata miaka miwili hamjaongea.
You see them this year wanting to add you into a WhatsApp group.
Unawaona huu mwaka wakitaka wakuongeze kwa WhatsApp.
What kind of wickedness is that?
Huo ni uovu wa aina gani?
We haven't talked for 2 years.
Hatujazungumza miaka miwili.
And today you are not even greeting me. You are sending me an invitation to join your WhatsApp group. I mean, for what? Continue staying the way you are staying.
Na hata haunisalimii na unanitumia nikaingia kwa WhatsApp yako.
Let me tell you how I operate, and I pray that you borrow from me. Me, I will never add you to my WhatsApp group before I request you. I won't.
Yeye hata kuweka kwa grupu yake kama hajakuuliza.
I will not. I will not be foolish to go to my entire contact list and send them an invitation to join my WhatsApp group.
Hata kuwa mpumbavu kiasi hiyo. Aende akaangalia nambari zote na awatumie.
Somebody I haven't checked for a year or 2 years. I mean, we don't have a friendship.
Mtu ambaye hajazungumza naye mwaka mzima.
I only have your number.
Ni namba tu yuko nayo.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Even you church, you must learn to check on one another
Hata nasi kanisa tunapaswa kuangalia wengine na pia kumwangalia mchungaji wetu.
and check on your pastor. You people, you don't check on your pastors. You don't. You need to change. It's a challenge.
Napaswa kubadilika.
I'm challenging you because you are my friends.
Ni changamoto kwetu.
I want to hold you accountable because you are my friends. Don't just keep my number there for decoration.
Usiweke tu nambari yake kwa simu yako.
Even me, I stopped asking for contacts without any apparent reason.
Hata yeye aliacha kuitisha nambari kama hana mpango nayo.
If I try to talk to you and I see you don't want to talk to me, I delete your number.
Akianza kuzungumza nawe na anaona ni kama hutaki kuzungumza, anaifuta.
I'm not the only one who should be talking to you. You should also talk to me.
Sio yeye tu anapaswa azungumze nawe, pia nawe unapaswa uzungumze naye.
Let me teach you to be tough on this earth.
Wacha tufunze kuwa wagumu katika hii maisha.
There are people you are the only one who sees them on the road and you greet them.
Kuna watu ambao ni wewe tu unawaona kwa barabara unawasalimia.
When they see you, they pretend they have not seen you.
Wakati wanakuona wanajifanya hawakuoni.
They have seen you when you have seen them.
Wanakuona wakati umewaona.
So ni wewe tu unawajuanga, ni wewe unawakumbuka. Tuache kukumbukana. Pretend, I pretend.
Pia wewe jifanye.
Hallelujah.
Haleluya.
Treat them the same.
Wabebe tu jinsi wanavyokubeba.
Haujaokoka utumiwe vibaya, wacha nikwambie.
Amen.
Nobody should misuse you because you are born again.
Hakuna anayepaswa akutumia vibaya sababu umeokoka.
Oh, he says or she says they are born again.
Huwa anasema wameokoka.
I mean, who are you? Who gave you the measurement to measure salvation?
Nani alikupatia kipimo ili ukapime wokovu
I'm teaching you real life things.
na kufunza maisha ya kawaida?
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
We are talking about spiritual alignments. You must separate from the unrighteous.
Unapaswa ujitenganishe na wale ambao sio watakatifu.
The Bible says you are the light of the earth.
Biblia inasema wewe ni mwangaza wa ulimwengu.
Separate yourself from darkness.
Jitenganishe na giza.
You are the salt of the earth.
Wewe ndiye chumvi ya ulimwengu.
Separate from yourself from the tasteless things.
Jitenganishe na vitu ambazo hazina test.
Yani hazina ladha.
Hazina ladha.
There is no tasteful thing than the salvation that you have.
Hakuna kitu ambacho kiko na ladha kama wokovu ambao uko nao.
You don't know. The Bible says the earth is full of the goodness of the Lord.
Biblia inasema ulimwengu umejawa na mema ya Mungu.
Don't compromise your salvation because you want to be helped by them. Kwani wewe unaishi kupatanga shida ndio usaidiwe?
Usichanganye wokovu wako sababu unataka wakusaidie.
Kuna wengine wanajitanga nthike nguthike. I mean, they are here to die and bury one another. Run away from such associations. That bury me, bury you, bury me, I bury you. When will I bury you when you have already buried me?
Nizike hili nikuzike. Ni lini utanizika kama nishakuzika?
Kwanza these burial associations, they have some stupid names. But bury me, I bury you. You bury me today, where will I be when you die? I will not be there to bury you.
Ukinizika leo, kesho utakuwa wapi hili ukanizika?
We should have associations that are strengthening us.
Tunapaswa kuwa na miungano ambayo inatutia nguvu.
Today I'm teaching you the tough things of life.
Amen.
Siku ya leo anatufunza mambo ambayo ni magumu ya maisha.
And these things are realities.
Na huu ndio ukweli.
Don't keep a risk, I mean, a toxic relationship because you don't want to be seen this way. But by who? When you die in that relationship, they will only come to bury you. Na waanze kusema huu ni mjinga. Kwani hajaipata Satan.
Usikufie katika uhusiano ambao ni wa sumu.
Run.
Ukifa atakuja akuzike na atoke aseme huyu ni mpumbavu, kwani hakuona mahali ingine.
Kwani alirogwa huko. Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
But again, if you have your relationships, I'm not saying that you break up. Build them. The relationship that you are in, build them. Marriage, build it.
Zile uhusiano ambazo uko nazo enda tu ukazijenge.
But tell somebody somewhere, someday that, I want to give you an advice because you have learned something in this life. Me, I'm teaching you things that I have learned. The things that I am saying are things that I have gone through personally.
Vitu ambazo anatufunza ni vitu ambazo amezipitia.
So I am teaching you things that I know.
Kwa hivyo anatufunza vitu ambazo anazijua.
Let us be pleasers of God and not pleasers of men.
Wacha tukawa wa kupendeza Mungu mbali sio kupendeza wanadamu.
You cannot please everyone, let me tell you.
Huwezi pendeza kila mmoja
And you cannot help everyone.
na huwezi saidia kila mmoja.
You can only help that you can help.
Unaweza saidia tu wale ambao unaweza saidia.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And don't help those that help you only.
Na usisaidie tu wale ambao wanakusaidia peke yake.
Help those who help you and help others as well.
Saidia wale ambao wanakusaidia na wale wanasaidia wengine.
The Bible teaches us in the book of Galatians 6 that we should not get weary of doing good
Kutoka kitabu cha Wagalatia 6, Biblia inatufundisha kwamba tusichoke kutenda wema kwa kila mmoja, kwa wote, na hasa hasa
to all, to all, and especially to those that are of the house of faith.
kwa wale wa nyumba ya imani.
So while you are helping, put emphasis on your brother and on your sister.
Wakati unapoendelea kusaidia, zingatia sana sana kwa ndugu zako na dada zako.
When you get news that the house of your brother is burning, run there, run. Go and put off that fire.
Ukipata habari nyumba ya ndugu yako inachomeka, kimbia pale uende ukamsaidie.
Hallelujah. Don't criticize your brothers, your friends. Don't criticize your friend. Fight and stand and protect your friends.
Usiwashutumu rafiki zako na ndugu zako, simama na ukapigane pamoja na wao.
Okay, whatever Ahaziah was doing was the right thing to do. It's only that he was following the path of his father.
Kile ambacho Ahaziah alikuwa anafanya kilikuwa ni kitu chema. Kinyume tu ni kwamba alikuwa anafuata njia za baba yake.
He was following the wrong way.
Alikuwa anafuata njia ambayo sio nzuri.
He had not been taught the way to follow.
Hakuwa amefundishwa njia ya kufuata.
And that is why I'm teaching you the way to follow.
Na ndio maana anakufundisha njia ya kufuata.
For the Bible says, train a child in the way they must go,
Biblia inasema mfundishe mtoto kwa njia ambayo anapaswa kufuata,
and he will not depart from it even when he grows old.
na hatatoka kwa hiyo njia hata wakati atakapozeeka.
Train your child to pray.
Fundisha mtoto wako kuomba.
Train your child to kneel down.
Fundisha mtoto wako kupiga magoti.
Train your child to have good manners.
Fundisha mtoto wako kuwa na tabia njema.
Train your children to say, I'm sorry.
Fundisha watoto wako kusema pole.
Train your children to say thank you.
Wafundishe kusema asanti.
Train your children to appreciate.
Wafundishe kushukuru.
Train them to say, I love you, Mom.
Wafundishe kusema ninakupenda.
Train them to say, I love you, Dad.
Wafundishe na kusema nakupenda baba.
Don't train your children hatred.
Usiwafundishe tu chuki.
Don't train them the wrong things.
Usiwafundishe vitu ambazo hazifai.
Train them to read the word of God.
Wafundishe kusoma neno la Mungu.
Train them to fear God.
Wafundishe kuogopa Mungu.
The Bible says if you keep the company of the wise, you will be wise.
Biblia inasema ukijiweka katika miungano ya walio werevu basi utakuwa mwerevu.
And the Bible has taught us who is a man of wisdom
Biblia imetufundisha ni nani mtu wa hekima na ni nani mama wa hekima.
and who is a woman of wisdom. It is one who fears the Lord.
Ni yule ambaye anayemwogopa Mungu.
If the fear of the Lord is not in you, you cannot fear God.
Kama kumwogopa Mungu hakuko ndani yako, huwezi ogopa Mungu.
You cannot be wise.
Hauwezi kuwa mwenye hekima.
This, as in spiritual alignment, applies to those to choose partnerships and romantic relationship where core spiritual values clash. I mean, clashing your values in relationship should not be clashing or opposed to each other. When you talk about values, talk about character, your morals, your moral values. They should not depreciate because you have a relationship with so and so.
Tabia yako haipasi ikabadilike kwa sababu huko na uhusiano na mtu fulani.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
This is your takeaway today.
Hili ni lako siku ya leo.
Evaluate your inner circle.
Achunguza moyo wako.
Ask yourself if your closest companions bring out the best in your faith or pull you away from it. Ask yourself.
Jichunguza na ujiulize kama wale ambao ni wa karibu nawe wanajenga imani yako ama wanaiondoa.
Any companionship that is not building you, discard it.
Kila uhusiano ambao haukujengi basi kauharibu.
If it is not strengthening you, it is weakening you.
Kama haukutii nguvu basi unakufanya unakuwa mnyonge.
Back to 2 Kings chapter number 8.
Wafalme wa Pili.
As I wind up, what time is it? Okay, fine. We are not badly off. We almost started at 10:30. So it's okay. We can do like 10 more minutes and we are done. Hallelujah. This is it. Chapter 29. Jehu anointed his king. And Elisha the prophet called. We remember all that story. We did it last Sunday, right? Praise the name of the Lord. Now let us move fast to verse 14. Jehu has been anointed king. We are reading 2 Kings chapter 9, verse number 14. It happened that the father of Jehu was also known as Jehoshaphat. The Bible says, so Jehu the son of Jehoshaphat, the son of Nimshi, conspired against Joram. Now Joram had kept Ramoth Gilead, and he and all Israel because of Hazael, king of Syria. But King Joram was returned to be healed in Jezreel of the wounds that he had incurred when he was fighting against Hazael. You remember the story. So Jehu, because he had been anointed, he started riding towards where? Towards Jezreel. Jezreel was the city or the village, if you like, of King Ahab. Hallelujah. It was his own hometown.
So when Jehu was anointed, immediately he jumped onto his chariot and started riding toward Jezreel. And in Jezreel, there were two men. And these two men, in Jezreel, there were two men.
Jezreel kulikuwa na wanaume wawili.
And these two men were King Joram
Na hao wanaume wawili walikuwa Mfalme Joramu wa Israel
of Israel and Ahaziah of Judah.
na Ahazia wa Juda.
Hallelujah.
Haleluya.
Ahaziah of Judah.
Ahazia wa Juda.
Ahaziah was going to comfort his friend Joram because they were in-laws.
Ahazia alikuwa ameenda kumfariji rafiki yake Joramu sababu walikuwa wakwe.
So when Jehu came, he found both of them together.
Kwa hivyo wakati Jehu alikuja aliwapata wote pamoja.
If you remember, when they saw Jehu riding towards their city, the watchman sent a messenger to inquire what kind of a visit Jehu was making.
Wakati walipoona Jehu akija kwao, mlinzi alitumana ili wakaulizwa ama wanakuja kwa amani.
Little did they know that Jehu was coming to kill.
Hawakujua ya kwamba Jehu alikuwa anakuja kuua.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
Jehu was coming to kill.
Jehu alikuwa anakuja kuua.
So when the watchmen or messengers met Jehu, he commanded them to be behind him and to follow, only to see what he was going to do.
Wakati waliotumwa walifika wakamuuliza, aliwaambia nifuateni mkaona ni nini ninachoenda kukifanya.
In verse 22, the Bible 21, and Joram said, "Make ready," and his chariot was made ready. And Joram, king of Israel, and Ahaziah, king of Judah, went out, each in his chariot, and they went out against Jehu and met him in the portion of the Jezreelite. And it came to pass when Joram saw Jehu that he said, "Is it peace, Jehu?" And Jehu answered, "What peace, so long as the whoredoms, the witchcraft of your mother Jezebel and our whoredoms are so many." And Joram, the Bible says, turned his hands and fled. Listen to this. We are just going to read and we will end up there. Joram, when he heard the response of Jehu, the Bible says he turned, verse 23. He turned and fled and said to Ahaziah, "There is treachery, O Ahaziah." And Jehu drew a bow with his full strength and smote Jehoram between his arms, and the arrow went out at his heart, and he sank down in his chariot.
Yoramu akasema, tandika gari. Wakalitandika gari lake Yoramu mfalme wa Israeli akatoka, na Ahazia mfalme wa Juda, kila mtu katika gari lake, wakatoka ili kumlaki Yehu. Wakamkuta katika kiwanja cha Nabothi Myezreeli. Ikawa Yoramu alipomwona Yehu akasema, ni amani Yehu? Akamjibu, amani gani maadamu uzinzi wa mama yako Jezebeli na uchawi wake ni mwingi. Yoramu akageuza mikono yake akakimbia, akamwambia Ahazia, ni uhaini Ahazia, ni uhaini Ahazia. Yehu akavuta upindo wake kwa nguvu zake zote, akampiga Yoramu kati ya mikono yake, hata mshale ukamtoka penye moyo wake, akaanguka katika
Gari lake. Then said Jehu to be Bidkar, his captain, "Take up and cast him in the portion of the field of Naboth the Jezreelite. For remember," verse 25 is very key. "Remember how that when I and you rode together after Ahab his father." Remember, Jehu is an army captain, so he used to be in the entourage of Ahab the king those days. "Remember when I and you rode together after Ahab his father, the Lord said this, I mean laid this burden upon him. Surely I have seen yesterday the blood of Naboth And the blood of his son, says the Lord, and I will require you in this plot, says the Lord. Now therefore take and cast him into the plot of ground according to the word of the Lord. Remember, the Lord had vowed that whoever dies of the house of Ahab in the city,
Kumbuka Bwana alikuwa ameweka nadhiri ya kwamba atakaye kufa katika nyumba ya Ahabu jijini,
jijini, the dogs will lick his blood.
mbwa watalamba damu yake,
And whoever dies in the fields,
na yule ambaye atakufa huko kiwanjani,
the birds of the air would eat their flesh.
ndege wa angani watakula nyama yake.
So he commanded that the body of Joram, the son of Ahab, to be cast in a trench, kwa mtaro.
Akaamrisha mwili wa Joramu ukarushwa huko kwa mtaro.
Hallelujah.
Haleluya.
And then the Bible says, Jehu, verse 27, Jehu slays Ahaziah, king of Judah. But when Ahaziah, the king of Judah, saw this, he fled by the way of the garden house. And Jehu followed after him. Remember, Ahaziah is just like Joram because they have an association.
Ahazia ni kama tu Joramu sababu wako na uhusiano,
And an association of idol worship.
na ni uhusiano wa kuabudu sanamu.
So after Jehu killed Joram,
Wakati Jehu alipomuua Joramu,
he followed after Ahaziah, the king of Judah,
akamfuata Ahazia mfalme wa Juda.
and said, smite him also in the chariot. And they did so at the going up to Gur, that is verse 27, which is by Ibleam. And he fled to Megiddo and died there. And his servants carried him in a chariot to Jerusalem and buried him in his sepulchre with his fathers in the city of David. And in the 11th year of Joram, the son of Ahab, began Ahaziah to reign over Judah. Praise the name of God. Next, we are going to begin where Jehu kills Jezebel.
Jumapili ijayo tutaanzia mahali Jehu anamuua Jezebeli.
Ahab is out of the way.
Ahabu ametoka,
Joram is out of the way.
Joramu ameondokea,
Ahaziah is out of the way.
Ahazia pia ameondokea.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And now Jehu is going for Jezebel.
Na sasa Jehu anaenda kumuua Jezebeli.
Jezebel must die.
Jezebeli lazima akafe.
That will be the heading of our next sermon.
Hiyo ndiyo itakuwa mada ya mahubiri yajayo.
Jezebel must die.
Jezebeli lazima akafe.
So I pray that you have learned something.
Naomba ukawe umesoma kitu.
Keep it.
Kiweke.
Teach it to someone.
Kifunze mtu mwingine.
The people that surround him,
Wale watu ambao wanaokuzunguka
don't allow them to change you,
usiwaruhusu wakakubadilishe, bali wabadilishe.
but change them. Praise God.
Bwana asifiwe.
Don't sit down with workers of iniquity.
Usikae tu chini na wafanyikazi ambao ni wa dhambi.
If we see you seated with a witch,
Tukikuona unaketi na mchawi,
we will know that you are a witch.
tutajua pia nawe ni mchawi.
Because what are you discussing with a witch?
Kwa sababu ni nini, ni mazungumzo gani unayo na mchawi?
Ask your neighbor, what would you be discussing with a witch?
Uliza jirani yako ni nini atakuwa anazungumza na mchawi.
The Bible says that we shouldn't suffer witches to live. So any witch around this area, may they die.
Kwa hivyo kila mchawi katika eneo hili akafe.
Any witch, any wizard.
Kila mchawi na mganga
A wizard ni mchawi wa kiume. A wizard ni mchawi mwanaume. Kuna wanaume wachawi na wanawake wachawi. Witch. May they die. We give them 7 days.
na wakafe, tunawapa siku 7.
If they don't change, vacate.
Kama wabadiliki wakahame.
All the witch doctors that are within Embakasi East,
Kila waganga ambao wako katika eneo la Embakasi,
if they don't leave, we release the fire of God.
kama hawataondoka tunaachilia moto wa Mungu, upako wa Jehu.
We release the anointing of Jehu. They must sink in their chariots.
Lazima wakaangamia katika gari zao.
Hatutaki posters za wachawi katika vigingi vya hii eneo. There are some business people who have compromised. Unaona, unaingia kwa mlango ya duka yako na Hapo kando imebandikwa kibao, mimi ni mganga fulani fulani, mimi naitwa Ndumba na hizi ndio namba zangu, ninatibu biashara. Biashara ilitibiwa lini? Ninatibu mapenzi, mapenzi yalitibiwa lini? Ninatibu wazimu. Na we mwenyewe Biblia inasema Mungu anafanya wachawi wawe wazimu. Wewe wazimu unatibu wazimu aje? Na wewe uko na hiyo karatasi kando ya biashara yako. Wewe uko na kibanda kwa kigingi ya stima, na hapo juu yako kuna kibandiko cha mganga. You must be sick.
Lazima huwa wewe ni mgonjwa.
Hadi hapo kuna namba ya mchawi. Afadhali uchukue namba yangu ubandike hapo, useme huyu ni pastor wangu, mpigie simu atakuombea. Let us not be blinded by those, like those who are out there.
Tusikuwe wapofu kama wale ambao wako huko nje.
We are going to confront Satan.
Tutamkemea shetani.
We are going to confront witches and wizards.
Tutawakemea wachawi na wachawi wa kiume.
Hallelujah.
Hallelujah.
Oh, we are going to confront them. We will not fear. It is not a man who has put us here. It is God.
Sio mwanadamu ambaye ametuweka hapa, ni Mungu.
It is very sad. Yaani mwanaume tu mzima aka kachoo Kenya hata hatukatumiagi. Yaani kanamuuma. What kind of a man are you? You must be sick. Are you mad? A little thing. Choo hata wenyewe wanadhani ni kama tunalipa bure. Because who comes to use that toilet over the weekend? No, I mean over the week. Nobody. Yaani hiyo choo iko pale ni kama mtu anasikia iko kwa mgongo yake. Si asheki anguke kama iko kwa mgongo yake. Go and tell him I said that. How sick can people be?
Watu wanaweza kuwa wagonjwa kiasi gani?
Jesus. Mungu